Iko nguvu ya Bwana itakusaidia hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni sharti mtu azingatie moyoni, na ukishazingatia moyoni, shetani anajua na Mungu anajua. Saa hujazingatia, shetani anajua na Mungu anajua. Hiyo mbie, when you are serious, the spiritual world knows. Yaani unapokuwa serious, adui zako anajua, shetani anajua kwamba huyu yupo serious, huyu hayuko serious. Na yani kwa kiwango ulicho serious, kwa kiwango utakachoondoka. Na saa nyingine tunakuwa mahali kama hapa, tunatangaza hivi ndio tunaondoka. Hata kama watu hawajui ndio tunaondoka, wengine ndio tunaondoka. Atakaye kubali ndio tunaondoka hivyo. Utatuona mashati yetu yanapepea hivi. Haleluya. Na nasikiliza, saa nyingine hatuna maneno ya hekima sana ya kusema, ila tuna nguvu ya Mungu. Haleluya. Hatuna maneno ya kushawishi sana akili ikatuelewa. Ndio maana hata hatuelewi, tuna nguvu ya Mungu. Haleluya. Iko nguvu ya Bwana itakusaidia hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakuambia pia usiende mahali kwa sababu watu wengi wameenda. Nenda mahali kwa sababu unajua ni kwa nini umeenda. Kwa sababu mara nyingine watu wengine huwa wanaangalia watu wengi wameenda mahali ndio wanafikiri kuna kitu cha maana. Never, usifikiri hayo mambo. Nenda mahali popote kwa sababu unajua unafuata nini. Na jana nilisema kwamba mahali popote ulipokaa, jiulize, hapa ninapata nini? Na hapa ninapigwa na baridi kweli. Mimi hapa sijui wewe, lakini hapa baridi inanipiga. Lakini najua baada ya muda mfupi hii baridi haitakuwepo. Hata Bishop kwa tunaongea hapa, baridi inanipiga hapa. Kwa hiyo lazima nijue hii baridi fidia yake ni nini. Yaani haiwezekani napigwa na baridi namna hii alafu eti niko tu. Mimi si wa namna hiyo. Si wa namna hiyo. Alafu haiwezekani, maana mimi ni mtu napenda usingizi sana. Ingawa ubize unanisumbua, silali vizuri kwa sababu mara naamka saa 11 mara saa 10, nachelewa kulala, nalala mara nyingine saa 6, lakini napenda usingizi sana. Nadhani kwa sababu ya kuchelewa hivyo kulala ndio maana napenda usingizi. Sasa napoteza huo usingizi ninaoupenda namna hiyo, halafu niko tu hapa. Hiyo ni moja, hiyo ni nyingine. Ya pili, sipendi vumbi. Tuko pamoja? Sipendi nini? Sipendi vumbi. Hata wewe hupendi vumbi. Lakini niko kwenye vumbi, lazima nijue napata nini kwenye hili vumbi. Haiwezekani Bishop ni wewe ukae hapa kwenye vumbi alafu eti ujue unapata nini. That is insanity. Ni crazy. Yaani mtu ni mtu ana akili timamu. Eti uko hapa, wengine wametoka mjini. Kina Jeni hapa wametoka Dar es Salaam. And you stay ukaa hapa alafu ujue unapata nini? Unabidi uende kwenye karakana ya akili. Uende ukatengenezwe kidogo akili, nati zitengenezwe kidogo. Na naongea haya si kwa sababu nataka nikuchekeshe, ila nataka nikuingizie chachu ya wewe kutaka kujua kila mahali ulipo, ukapoteza nusu saa yako, dakika zako 15, jiulize napata nini? Napata nini? Na akili nzuri zaidi it's not material, sio vitu vinavyoonekana. Mfano unaweza ukawa hapa ukawa unakaa ulipwi hela, lakini kuna vitu zaidi ya fedha. Kuna vitu zaidi ya nini? Zaidi ya fedha. Nilisema siku moja kwamba Mungu akiingia kwa mtu anambadilisha yeye, anakuwa fedha. Mungu akikubariki ukiwa fedha, una bahati nzuri, kwa sababu wewe ukienda mahali pasipo na fedha zinatokea. Tunaelewana? Ukiingia mtaa watu hawafanyagi biashara zikafanyika, Wewe kwa kuingia tu mtaa unachangamka. Hujawahi kuona wewe mahali mtu akiingia hata watu walikuwa hawaji, unashangaa amechangamsha mtaa na mtaa unatajwa kwa jina lake. Siku ile Dar es Salaam tuna mtaa ambao unakaa naishi unaitwa kwa Msukuma. Aliingia Msukuma mmoja, mtaa akaufanya ukaitwa kwa jina lake. Haleluya. Kwa hiyo kumbe vitu ni mtu. Kama ulivyosema Bishop, uliposema kwamba kwani pesa ni nini? Pesa ni wewe. Kwa sababu mtu akikuuliza una pesa, unamwambia ninazo, kwa sababu pesa ni kitu unatoa. Yaani pesa inatusaidia tu kubadilishana huduma, kubadilishana vitu. Sasa kumbe fedha ni mtu. Kwa sababu ili mtu, kwa mfano niseme mwalimu. Mwalimu mwenyewe ni fedha. Kwa sababu lazima aende pale, akishafika tu pale anaandika, ana saini, fedha tayari. Lakini haikuwa pesa kabla hajafika. Akifika yeye ndo zinatokea fedha. Kwa hiyo kumbe fedha ni yeye. Kwa hiyo vitu mtu ukijifunza vizuri utajikuta una elimu ya juu sana kuliko elimu za watu wa kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mimi napenda tukikutana tuwe na kitu ambacho tumeachiana. Yaani sipendi kabisa nikuache bure. Lazima katikati ya watu niliowaona 10, niliokutana nao 10, nikawaambia habari za Yesu, sio habari zangu. Lazima mmoja apate ushuhuda. Mimi sio muumini wa kuzungumza maneno alafu nisijue kitatokea nini. Mahali popote ninasimama na ninamwomba Mungu, na nitakaposimama na kuendelea, nataka watu wapate shuhuda. Na mimi huwa haijalishi mtu ana hali gani, maana ninajua mahali penye hali nzuri ushuhuda haziwezi kupatikana, lakini shuhuda zinapatikana mahali penye hali ambayo inakatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana napenda sana tukikutana tuombe, maana maombi yanabadilisha watu. Na ninapenda sana nifundishe watu kuhusu maombi. Na hapa naona vijana ni wengi, na vijana wanahitaji maombi sana ili future zao ziweze kuwa bright. Nakwambia, pamoja na kwamba utaenda shule, lakini unahitaji maombi sana ili future yako iweze kuwa bright. Future yako isiposhikwa na Mungu, itashikwa na Ibilisi. Ni mara mbili. Bahati mbaya, Mungu ni chaguo, Ibilisi sio chaguo. Kitendo cha kutokumchagua Yesu, Ibilisi anadaka, haitwi. Yaani kitendo cha kuzembea upande wa Bwana, automatically Ibilisi ananasa. Ni kama zile simu zetu tunaziwekaga zile network zinaitwaga wifi, alafu ukiambia iwe automatic yenyewe, kama ulishaenda pale, kitendo cha kuingia tuna yenyewe umeiweka pale inadaka. Kona shetani ni hivyo hivyo, kitendo tu cha kumkataa Yesu, kitendo tu cha kutokumchagua Yesu, yeye automatically anadaka, anasema huyu asipomchagua Yesu manake ananitaka mimi. Haleluya. Na nyumba yako ikiwa haina mtu anayekaa, shetani atakuja kukaa. Pepo amtokapo mtu huenda kutafuta mahali pasipo na maji, ukaa. Baadaye urudi kuiangalia nyumba ile aliyotoka. Akikuta imefagiwa na kupambwa, yani akikuta iko tupu, anarudi anaita mapepo wengine 7 wenye nguvu kuliko yeye, wanarudi na hali ya mtu ule huwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Kwa shetani akikuta tu nyumba iko wazi, yeye ni kwake, akaribishwe. Kwa hiyo inabidi uijaze nyumba yako ili ibilisi akija kuchungulia akute kuna mwenyewe. Akute kuna mwenyewe. Ni sawa sawa na umenunua uwanja alafu hujaweka chochote, unaweza ukauziwa mtu mwingine.
Ndio maana watu wanaonunua uwanja anashauriwa weka hata kibanda kadogo, ili mtapeli akija kuuza aulizwe hiki kibanda ni cha nani. Ndio maana tunamuomba Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tujifunze maneno machache alafu tuingie kwenye maombi. Maana usiku ni wa kuomba. Tuko pamoja eh? Usiku ni wa kuomba. Tunasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 13 kuanzia mstari wa 14. Nataka nianze tu wa 15 hadi wa 19. Haleluya. Akamwambia piga mshale. Ule mshale ulikuwa ndio ishara ya kupiga Washami katika ulimwengu wa roho. Yule alikuwa ni nabii, akaja akamletea mambo ya ulimwengu wa roho ya kijingajinga sana. Mambo ya kijingajinga sana. Alafu nafikiri mfalme akayaona ni mambo ya kipuuzi puuzi sana. Anamwambia shika mishale upige. Mfalme akapiga. Akamwambia, akapiga mara tatu akaacha. Aliona ni usumbufu, mambo gani haya? Huu ni uenda wazimu. Huu ni uenda nini? Wazimu. Sasa tunakaa tunaambia watu piga, piga kama Elisha tu. Alafu watu wasema huu ni uenda wazimu. Na ndio maana saa nyingine tunakasirika, unasema wanakuambia piga upigi. Alafu baadaye unalialia hapo. Yaani ninakasirika sana. Tunapokuwa tumezama, tunapambana na mashetani, tunasema piga. Alafu mtu mwingine yuko sehemu, saa nyingine anachati au saa nyingine anacheka cheka. Yaani nakasirika sana. Maana ninajua maana ya kupiga na ninajua matokeo ya kupiga. Kwa hivyo na mimi ni kama huyu mtu wa Mungu, ninakasirika sana. Ninajua baadaye utabaki unalialia. Wakati watu wengine wanashinda Washami, utabaki unalialia. Hata kama unielewi leo, utanielewa mbele hapo. Utabaki unalialia. Kuna kusi mtu wa Mungu pa pamoja. Naomba piga mshale mara nyingi kadiri iwezekanavyo. Hata kama ulipiga jana, piga na leo. Hata kama ulipiga mwezi uliopita, piga na leo. Kazi iendelee. Haleluya. Mpaka tuwaangamize Washami. Washami wametusumbua sana. Yaani mimi ni miongoni mwa watu wamesumbuliwa na Washami sana, ndio maana nina hasira nao. Na ndio maana natafuta jeshi kama nyinyi, tukae pamoja, tushikane mkono, tupige Washami. Mimi ni mtu nimesumbuliwa sana na Washami, na ninavyosema Washami ninawajua. Ni wale ambao wamezuia mwendo wako wa kimaisha. Upo una miaka ulionao, lakini ni kama hujawahi kuanza maisha. Unajua kabisa wako watu mnafanana, watu ambao mna umri unaolingana, lakini kwa kweli wewe ni kama hujaanza maisha, wao wako mbali. Ni nini? Mshami amekushika shati. Cha msingi, piga mara nyingi kwa kadiri iwezekanavyo. Yaani usiseme niliomba jana. Kuna bwana mmoja mwaka mmoja alikuwa anakwenda kwenye maombi ya kufunga, akaniambia hao watu wa Pentekoste wanaitwa, wanaomba masaa 8. Mimi nimeomba mpaka mahitaji yameisha. Nikamsema, nikajua huyu hajui. Ukimwangalia ana mahitaji lakini hajui kama ana mahitaji. Eti anasema yameisha. Ukimwangalia amepauka. Hata ukae umwambie Mungu nimepauka, Mungu nimepauka, naomba ning'arishe. Mungu nimepauka, naomba ning'arishe. Kwa sababu saa nyingine watu wanakimbia mtu amepauka, si unajua? Sasa si vizuri mtu ukakimbiwa. Tunataka tukupake mafuta ya Roho Mtakatifu, kila atakaye kuona anakung'ang'ania. Haleluya. Biblia inasema umekataa ubaya, umekubali wema, nitakupaka mafuta ya furaha kuliko wenzako. Kuanzia sasa, baada ya mkutano huu, utashangaa mahali ulikataliwa unakubalika.
Amen.
Utashangaa mahali unatumia nguvu ya kupenya, inatokea nguvu ambayo ni haijulikani ilikotoka. Mahali ulikuwa unapenya kwa ugumu, unashangaa unapenya kwa urahisi. Watu ambao maisha yameshindikana, yawezekani. Watoto hao watasoma shule, watakwenda, watakuwa watu wakubwa sana. Tuko pamoja? Itawezekanaje? Si kwa nguvu wala si kwa uweza, ni kwa Roho ya Bwana. Hata kama ni kweusi, hata kama umezaliwa familia gani, kwa Yesu haijalishi, utachomoka tu. Kwa nguvu ya Mungu utachomoka. Utashangaa vitu unajenga kirahisi tu. Na wewe una nyumba, unasema na mimi nina nyumba. Imetokea kirahisi tu. Kwa nini? Bwana atakuwekea mkono wake. Zile zile shughuli ulikuwa unazifanya ambazo hazikuwezesha kujenga, hizo hizo zitakuwezesha kujenga. Utashangaa una kipato hako hako akajabadilika, lakini unashangaa unasimamisha msingi. Unajiuliza ilikuwaje nyuma. Amen. Uwe na maono, na maono yako yasitegemee hali yako ya sasa. Maono yako yategemee Mungu alikuumba namna gani. Nataka uwe na maono. Na watoto mlioko hapa najua mnasikia. Nataka uanze kujijua wewe utakuwa nani. Hata kama saa hizi hauna viatu vya kuvaa, usijali. Hata kama wengine wanaenda shuleni na school bus, wewe unaenda na miguu, usijali. Anza kujiandaa, jua utakuwa nani. Tuko pamoja? Alafu ukishajua utakuwa nani, anza kuishi kama yule mtu unayetaka uwe. Unatengeneza maono yako. Anza kufanyia mazoezi. Kama unajua utakuwa mchungaji au askofu, anza kuvaa kama maaskofu. Kama utakuwa mbunge, anza kuvaa kama mbunge. Tunaelewana? Tunaelewana? Nataka upate maono. Baada ya maombi utashangaa kuna mambo ulikuwa ufikiri utayaweza, unaanza kuona kama ngoja na mimi nijaribu. Ngoja na mimi nijaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijaribu ukishindwa, rudi tena kwenye maombi, piga tena mshale. Piga bila kuchoka, piga bila kukoma, piga bila kuchoka. Yaani kazi iendelee. Kazi nini? Iendelee. Rafiki yangu, kuna mahali hautakaa ufike bila maombi. Yaani utapasikia tu. Yaani kuna mahali hautafika kamwe mpaka uombe. Kuna saa utajisikia wewe ni mfanyabiashara mkubwa, lakini nakwambia utaisikia tu, lakini hautaiona bila maombi. Nakwambia mbele za Bwana, kuna vitu hautaweza kuvifanya mpaka uwe na maombi, tena maombi yanayolingana na yale maono ulionayo. Ndio maana mtu mwenye maono makubwa saa nyingine Mungu anamleteaga tabu ili ile tabu imnyenyekeshe aombe zaidi kwa ajili ya kupalilia maono yake. Ukiona mtu hataki kuomba, ujue hana maono na hana mahali anaenda. Sikiliza nikwambie, yaani ukiona mtu anacheza cheza wakati tunaomba, ujue hana mahali anaenda. Huyo hajui, hana maono, hana mtu, yani hana anachotaka kuwa, hana kichwani anachotaka kuwa. Hautaenda huko hata uwaze, hata utamani, hata ufanye nini. Usipopiga magoti ukaomba kwa kuzingatia moyoni, hautafika kamwe. Nakuambia vitu ambavyo yani ndivyo inavyotakiwa. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tunaelewana? Hivi mnanielewa? Hebu nyoosha mkono kama unanielewa. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, yaani kuna mahali hautakaa ufike mpaka uwe na maombi yanayofanana yenye nguvu ile ambayo ya umbali ule, na ujikane useme nimeamua, Nilivyookoka nilisema mimi nimesikia wokovu huko wengi huku kwetu. Na nilisikia wokovu tangu zamani. Nilisema lakini mimi nataka jambo moja. Nataka nijue Mungu yupo au haupo. Mungu nataka nijue upo au haupo. Na unasaidia watu au hausaidii watu bila kujali kitu chochote. Na wakati ule kuna watu wakati naingia kwenye wokovu wengine wakaanza kuchomoka, wanaondoka. Nikasema hata hao wakiondoka mimi nitaendelea. Wakati huo naingia kwenye wokovu kuna watu wakawa wanaanza kuzembea wokovu. Mimi nikasema hata kama hao wametoka. Maana niliingia na wimbo unaosema heri kung'ang'ania wokovu, wokovu. Heri kung'ang'ania wokovu, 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 huu wokovu bila kujali kitu chochote. Sikujali wengine wanatoka, nikasema mimi nitaendelea. Alafu nataka nitie juhudi ili Mungu asiniambie sikutenda kwa sababu hukuwa na juhudi. Kwa sababu mara nyingine unaweza ukawa una juhudi, Mungu akwambia hukuwa na juhudi ndio maana sikutenda. Nitaka nimwambie Mungu, Mungu nilikuja kwa juhudi zangu zote hukutenda, ndio maana mimi nimekata tamaa. Nikaamua niweke juhudi zangu zote. Wakaniambia umeokoka umekuwa mjinga. Nikasema mbona nilivyokuwa sijaokoka nilikuwa choka mbaya? Kwani ujanja ulikuwa wapi pale? Mbona mimi hata najiona sikuwa mjanja hata nilipokuwa sijaokoka. Watu niko naomba, tumeita watu tunalia geto, maana nilikuwa na geto. Sema geto. Nilikuwa na geto. Ile ndio nilikuwa naomba. Watu wanapita barabarani wananisikiliza, baadaye wanakuja wananionea huruma asubuhi, wananiambia oh I say, oh, pole sana bwana. Unaomba sana. Nilipita usiku hapo wa saa 8 nikakuta unaomba, pole sana bwana. Mwenyewe ni choka mbaya na yeye. Yaani tuko choka mbaya eti ananiambia pole. Ananiambia pole choka mbaya na mwenyewe. Kwa sababu mnaweza mkawa tu mnaambiana tu mpo tu pamoja mmachoka mbaya wote, alafu mnakuwa ni kwamba tu mmoja amekuzidi kidogo tu. Tuko pamoja. Lakini nikazidi kuomba. Nikaona maombi yanasaidia sana. Nikasema na mimi nitayasema kila nitakapoenda kwamba tuombe Mungu maana mambo yanabadilika. Atakayeelewa Mungu ambariki, asielewa tuendelee. Amen. Na mimi napenda nikwambie usivunjwe moyo na mtu yeyote, wala usikatishwe tamaa na mtu yoyote. Na tutakapoanza maombi ninakuomba, ukikuta mtu haombi, wewe usimuige. Kuna sababu mbili zinafanya watu wasiombe. Sababu ya kwanza, mtu ana tegemeo lake, si ndio? Mtu mwingine ni tajiri, mtu mwingine amezaliwa kwenye familia tajiri, na wewe unakuja unaomba kama yeye, unafikiri ndio fashion, kumbe yeye ana tegemeo lake. Tunaelewana? Lakini mwingine hajui tu, hajaelewa. Kama wewe umeelewa, fanyia kazi, si ndio jamani? Si ndio? Kwa tukiomba hapa, naomba tia bidii, piga mshale, piga mshale, piga mshale, piga mshale, piga mshale. Yaani piga mshale mpaka uone kitu kinatokea. Mpaka uone kitu kinatokea. Yaani hapa hamnaga hata kuomba, hamnaga hata sio elimu. Kuomba sio elimu, ni kusema tu Mungu fanya mpaka afanye. Hiyo ndio elimu ya maombi tu, wala hata sio elimu. Yaani hamnaga shule ya maombi. Yaani shule ya maombi ni kuambia tu Bwana fanya, ninakuomba fanya, nina tatizo hili liondoe. Bwana ninaomba liondoe na kufukuza. Ndio yenyewe tu utashangaa, unashangaa kitu ulichokiona jana kesho haukioni. Maombi yale uliyofanya unagundua kumbe hii ndio nani, ndio dawa, unaendelea nayo. Amen. Naomba tusimame. Ewe Yesu, Yesu, oh Yesu, naomba unisikie, unapozuru, unapozuru wengine, Bwana usinipite tena, ewe Yesu, Yesu, oh Sema, e Bwana, nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele. Sema, e Bwana Yesu, maisha yangu niokoe na aibu iliyokusudiwa na adui zangu katika jina la Yesu. Sema, e Bwana, adui zangu wanafurahia wakiniona nimeanguka. Sema, e Bwana, ninakuomba usifurahishe adui zangu juu yangu Bwana, kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana, nimeitwa kwa jina lako, nikiaibika wewe ndiye umeaibika. Ninaomba Bwana, usiruhusu aibu kwenye maisha yangu, usiruhusu aibu kwenye familia yangu, na kama ipo naomba uiondoe kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana, kuna mahali adui zangu wamenitegea mtego ili nipate aibu. E Bwana, naomba ukauondoe kwa jina la Yesu. Sema, mtego walionitegea ukawanase wao kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana, mapepo walioniletea yawarudie wao. Sema, mauti walioniandalia iwarudie wao. Sema, umaskini walioniandalia uwarudie wao kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana, mimi nimeitwa kwa jina lako. Sema Bwana, usiku wa leo, usiku wa leo, lile shimo walilonichimbia wadumbukie wao, wadumbukie wao kwa jina la Yesu, wadumbukie wao. Hilo shimo ambalo ni refu waliloliandaa wadumbukie wao kwa jina la Yesu. Sema, e Bwana, Goliati aliye mbele yangu namuendea kwa jina la Bwana. E Bwana, e Bwana, Goliati aliye mbele yangu leo, leo nyama yake nitawapa ndege wa angani, ndege wa angani, ili kwamba watu wote dunia nzima wajue yupo Mungu wa Israeli. Sema e Bwana, sema e Bwana, nipiganie kinyume na Goliati kwa jina la Yesu. Sema e Bwana, wa Misri wananijia. Sema e Bwana, wa Misri wananijia. Sema e Bwana, sema e Bwana, wa Misri wananijia. Bwana Yesu, niokoe na jeshi la Wamisri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Wafilisti, Wafilisti wananijia. E Bwana, niokoe na mikono yao. E Bwana, Wafilisti wananijia, niokoe na mikono yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Wafilisti, ondoka kwenye maisha yangu. Sema Washami, ondoka kwenye maisha yangu. Sema Washami, ondoka kwenye maisha yangu. Sema Goliati, nakujia kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi, uliyetukana, uliyedharau, nakujia leo hii, leo hii kichwa chako nitakikata na nyama yako nitawapa ndege wa angani kwa jina la Yesu. Sema haijalishi Goliati wangu ni umasikini, haijalishi Goliati wangu ni fedheha, haijalishi Goliati wangu ni kukataliwa, haijalishi Goliati wangu ni mikosi, haijalishi Goliati wangu ni balaa.
Niachie, toka, niachie. Chachamaa, fukuza Goliati sasa kwa jina la Yesu. Goliati tunakujia kwa jina la Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe Goliati uliyesimama unatukana watu wa Bwana, unawatukana na umaskini, unawatukana na umaskini, unawatukana na mikosi, unawaletea aibu watu wa Bwana. Watu wa Bwana wamefedheheka kwa sababu yako Goliati, unatutukana asubuhi na mchana. Leo hii tunakujia kwa jina la Bwana. Fukuza, fukuza kwa jina la Yesu. Fukuza, fukuza chachamaa, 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 chachamaa. Fukuza mikosi, fukuza mikosi, fukuza mikosi. Mikosi ndio inayosababisha tunakataliwa, tunakwama kwama. Fukuza, fukuza, fukuza kwa jina la Yesu. Napenda nikwambie, ukifukuza inaondoka. Vijana, fukuza mikosi, wewe haupati kazi, ni mikosi. Kila ikitokea kazi wewe hauipati, wenzako wanapata. Hiyo ni mikosi imeletwa na madawa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mikosi, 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 toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatutakuacha, hatutakuacha. Umetutambisha, hatutakuacha. Umetuletea tabu, umetuletea tabu, umetuletea tabu, mikosi. Fukuza, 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 fukuza. Kila unapojua mambo yanaenda, inatokea kuharibika. Huo ni mkosi, huo ni mkosi, huo ni mkosi. Ukifikiri unaolewa, chumba anatawanyika. Huo ni mkosi, huo ni mkosi. Ukifikiri umepata mtaji, mtaji unaharibika. Huo ni mkosi. Pambana nao, pambana nao, pambana nao, pambana nao kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ndugu yangu, nakwambia mikosi ikikuachia utaanza kupata washirika wazuri, watu wa kukumbusha. Fukuza mikosi, usinyamazie, usinyamazie mikosi. Fukuza, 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 fukuza kwa imani. Inaondoka kwa imani, inaondoka kwa imani. Fukuza kwa imani. Na tena warudishie walioileta, warudishie wao, wakaanze kuanguka wao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama una watoto waondolee mikosi yao kwa jina la Yesu. Mikosi ya kufeli shule waondolee, mikosi ya kukwama shuleni ondoa, ondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama una huduma ambayo imedumaa, ondoa hiyo mikosi, ondoa hiyo mikosi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ondoa mikosi, ondoa mikosi, ondoa mikosi kwa jina la Yesu. Haya, haya, haribu sadaka ya uganga, haribu, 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 haribu. Kama walitumia mifugo haribu, kama walitumia mishahara haribu, na kwenda kufunga wewe haribu, ya kuletea mikosi haribu, haribu kwa jina la Yesu. Inaharibika, inaharibika, haribika kwa jina la Yesu. Iambie haribika, iambie haribika, juu ya watoto wako, juu ya mume wako, juu ya mke wako, haribu, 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 haribu mikosi kazini kwako, haribu mikosi. Hata kama unaendesha bodaboda, haribu mikosi, haribu mikosi, mikosi ya kutokujenga, haribu sadaka zilizoileta, haribu, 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 haribu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mikosi haribika, haribika mikosi.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haribu dawa ya uganga, haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu. Dawa ya uganga, dawa ya uganga, haribika, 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 haribika ya watoto wangu, haribika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Upate kibali wewe, upate kibali wewe. Kibali chako kimeibiwa, haribu mizimu iliyokiiba kwa jina la Yesu. Haribu hizo dawa zilizoiba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga mshale, piga mshale, piga mshale, piga mshale, piga mshale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Wanani hapa wanafanya biashara hata ndogo? Nyosha mkono kama unafanya biashara, njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele haraka, nasikia Roho Bwana na jambo na wafanya biashara. Njoo hapa mbele haraka. Njoo hapa mbele. Karamasaya. Njoo hapa mbele. Haleluya. Ulipo, endelea na maombi mahali ulipo. Kwa damu ya Yesu. Hawa wafanya biashara Baba wameacha irithi, wamekuja kwako Bwana, hawajaenda kwa waganga kutafuta dawa ya biashara, lakini wamekuja kwako ili uwainue Bwana, ili Baba wakapate faida. Roho ya hasara iwaachie hapa saa hii, roho ya hasara, roho ya hasara, roho ya kufilisika iwaachie. Pepo, achia, achia, toka hasara, toka hasara, toka hasara, toka hasara, kamata, toka hasara, toka Maimuna, toka kwa damu ya Yesu, toka hasara, toka hasara, achia biashara, toka hasara, toka. Yesu akukemee. Huyu kijana akafanya biashara akafanikiwe. Hasara, toka hasara, toka, toka hasara. Yesu akukemee. Toka hasara, toka chuma ulete, toka hasara, toka hasara, toka hasara. Achia, achia biashara hii, toka, achia hii biashara, toka, achia hii biashara kwa damu ya Yesu. Toka Maimuna, toka chuma ulete kwa jina la Yesu. Roho ya hasara, toka, aende China, toka, achia biashara zake, toka, achia mtaji wake, achia utajiri wake, toka kwa damu ya Yesu. Bwana, hawa ni waajiriwa, nawaombea kibali. Mapepo ya ofisini, mapepo ya jamaa zao, toka. Mapepo yanayoshindana naye, toka. Baba, kijana huyu namleta kwako, namwombea kibali kwa jina la Yesu. Kipawa chake nakiombea kwako kwa jina la Yesu. Mapepo yanayoambatana naye, toka. Ajira yake, ajira yake, ajira yake naisafisha kwa damu ya Yesu. Roho ya umaskini, toka, toka kwa jina la Yesu. Sekondari na kuendelea na chuo, njoni hapa, weke kwa Bwana. Elimu zenu tuziweke kwa Bwana. Haleluya. Naona Mungu akijipatia watu wakubwa hapa. Haleluya, haleluya. Kuna nguvu ya kuwapatia position, kuna nguvu ya kuwapatia position ambazo mnafikiri ni za watu wengine, lakini iko nguvu hapa. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia iko nguvu ya kuwapa position. So keep high, keep hard. Mnanisikia? Mnanisikia? Focus, kuwa focused. Kuna nguvu ya kuwapatia position hapa, na wengine wenu mtaenda Ulaya hapa. Tunaelewana? Tuko pamoja wanafunzi? Shika Mungu, shika elimu. Tunaelewana? Tunaelewana ndugu zangu?
Amen.
Wengine ni watoto wangu mnafaa, na wengine ni wadogo zangu. Tunaelewana? Fumbeni macho. Bwana Yesu, naombea hizi shule.
Oh Baba.
Kama ulivyoniambia kwamba kuna watu wa position za juu hapa, tutakushuhudia siku moja kwamba ulisema na sisi.
Ndiyo Bwana. Yes.
Naomba watoto hawa hasitokee mtu atakayewakwamisha njiani.
Baba, katika jina la Yesu.
Milango ya ada ifunguke,
Yes. Katika jina,
milango ya ada ifunguke.
katika jina la Yesu.
Atakayefunga milango ya ada afe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Naomba watu waliosimama hapa Bwana, wape position ulizozipanga katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Yes. Yes. Yes.
Watu wakajue upo, watu wakajue wewe ndiye.
Jina la Yesu. Yes.
Waliokwama ukawakwamue sasa, wanaofeli wakaanze kufaulu sasa Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu.
Pepo ya kuishia njiani ikuachie, ikuachie.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu na katika jina la Yesu.
Nakupa shahada ya chuo kikuu kwa jina la Yesu. Pokea mapepo ya kuzuia, toka, toka, toka!
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka. Toka.
Mapepo ya kuzuia kufika chuo kikuu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu.
Mapepo ya kuzuia kufika chuo kikuu, toka, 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 toka!
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achia njia ya chuo kikuu, achia digrii yake, toka kwa jina la Yesu, toka!
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Achia wasome, achia asome, toka!
Kwa jina kwa jina la Yesu.
Achia asome, toka!
Kwa jina la Yesu.
Achia digrii yake, mnyanyue, mlete, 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 mlete kwa damu ya Yesu, toka!
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la kwa damu ya Yesu.
Achia digrii yake, toka!
Na kwa damu ya Yesu.
Achia digrii yake, toka!
Tunakuchoma, tunakuchoma, tunakuchoma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina tunafuta, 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 tunakuchoma, tunakufuta, tunakuharibu kwa jina la Yesu, kwa toka, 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 toka,
Vizuizi vya shule, toka! Unayekuja ukijidai ni ada imekosekana, lakini ni wewe, lakini ni wewe, kwa jina la Yesu, toka! Achia asome kwa damu ya Yesu, achia hii shule. We pepo kifafa ambao unakuja kuzuia shule, toka, toka! Achia asome, toka! Achia digrii yake, toka kwa jina la Yesu, achia digrii yake, toka! Achia asome na kufaulu, toka! Achia asome na kufaulu, toka! Uganga uliowekezwa, toka kwa jina la Yesu.
toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Nyie mliojipanga huu kijana asisome, naamuru achia elimu yake, achia elimu yake, achia, achia masomo yake, achia milango yake, achia milango yake ya shule kwa damu ya Yesu. Achia shule yake, achia asome.
Upako wa Yesu, tunaachilia nguvu, tunaachilia nguvu ya kuvunjishwa, tunaachilia kung'arishwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu tunang'arisha katika jina la Yesu.
Unayezuia, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu. Haleluya.